Wa ala alihi wa sahabatihi dhawi sharaf al-azim, amma ba'd. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa idh qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifa. Qalu wa taj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku ad-dimaa wa nahnu nusabbihu bihamdika nuqaddisu lak. Qala inni a'lamu ma la ta'lamun. Wa 'allama Adama al-asma'a kullaha thumma 'aradahum 'ala al-malaikati faqala anbi'uni bi asma'i ha'ula'i in kuntum sadiqin. Qalu subhanaka la 'ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal 'alimul hakim. Qala ya Adamu anbi'hum bi asma'ihim falamma anba'ahum bi asma'ihim qala alam aqul lakum inni a'lamu ghaiba as-samawati wal ard wa a'lamu ma tubduna wa ma kuntum taktumun. Wa idh qulna lil malaikati isjudu li Adama fasajadu illa Iblisa aba wastakbara wa kana minal kafirin. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim wa sadaqa rasuluhul karim wa nahnu ala dhalika minash shahidin wash shakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Ndugu zangu Waislamu, ninayo furaha kubwa kukutana nanyi, kukutana na Sheikh Mkauja na Sheikh Ali na wazee, na mbele namuona Sheikh Mchumia, Allah ambarikie sana, na waumini msikitini hapa. Kuachana ni matakwa ya Mungu, lakini kukutana mpaka apange, kwani safari moja huanzisha safari nyingine. Walaqad karramna bani adama wa hamalnahum fil barri wal bahr warazaqnahum min at-tayyibati wa faddalnahu ala kathirin mimman khalaqna tafdila. Hakika tumemtukuza mwanadamu, na baada ya kumtukuza wahamalnahum fil barri wal bahri, lakini tukampa transport, usafiri wa bara na baharini, tukampa ndege, tukampa meli, tukampa gari, tukampa bodaboda. Wahamalnahum, tukambeba. Sisi tunabebwa tu. Hivi vyombo hivi tuna riziki sana maisha. Ndege inatembea masaa 8 mpaka masaa 20 angani. Allah amekubebeni, akikuachieni mnaondoka. Shilingi 200 ukiitia kwenye maji inazama, lakini meli chuma hilo, wahamalnahum, mmebebwa tu. Gari inakimbia, likitokea la kutokea hakuna hata kuomba maji, lakini wahamalnahum fil barri wal bahri, tumebebwa tu basi, japo tunajiona tunaweza. Sasa tumeachana hapa kati, tulisafiri, na mtu akisafiri ambia bwana safari njema, ina maana saa nyingine kuna kinyume chake. Na Sheikh Ali anaambia na safari pia, namwombea Mungu nawe safari njema, uende salama na urudi salama, tukutane kwa amani. Nilisafiri kidogo mpaka mwaka mpya wa Kiislamu miaka yote.
Shekhe wetu Mkauja anatukusanya hapa, lakini safari hii sikuwahi shauri ya safari. Na safari yenyewe haikuwa safari ya kheri. Ni safari iliandamana na msiba mzito unaogonga nyoyo zetu. Msiba wa shekhe wetu hasa aliotusomesha ndio Shekhe Abubakar Hassan Sifa. Shekhe alifariki na tulienda na Sheikh Saidi Kesi kwa sababu wote anatuhusu. Saidi Kesi ni mwanafamilia Sheikh Saidi Kesi. Tukakutana huko tulikokutana katika msiba. Na katika kuzunguka na msiba ule, kwa kweli dalili za kifo zilidhihiri kwa Sheikh, na tulizitaja hata kabla ya kifo chake, lakini alikuwa mzima tu kama hivyo unavyomuona mzee Mtawa. Lakini kwa sababu wanachuoni wametuwekea baadhi ya dalili, mtu yoyote anayetaka kufa huwa zinajitokeza. Dalili ya kwanza, mtu akitaka kufa, Allah anasema faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara waman ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Mtu huwa akitaka kufa huoneshwa amali zake, anaoneshwa yale matendo. Sasa naye huona kana kwamba nanyi mnayaona. Kwa hiyo namkuta anainama chini, anaona aibu. Mara nyingi mgonjwa utamkuta, ukiona unamtembelea mgonjwa alafu akutizami anaangalia chini, hiyo ni safari. Tuliambizana na wenzetu, mbona shekhe hatutizami na wala haumwi sana? Kasema hii is a long journey, safari ndefu. Dalili ya pili, sehemu ya utosi inaitwa yafukh. Hapa kwenye utosi, mtu akikaribia kufa, sehemu ile huwa laini, na wakati utosi wa mtoto ndo unakuwa mlaini. Ukimwona mtu anaumwa sana, basi andaa na sanda ukiona utosi umelainika. Lakini dalili ya tatu, mtu anaumwa sana, hali hasimami, hafungui macho, akapona ghafla. Kwa sababu homa ni takrima, ni rehma kutoka kwa Allah. Mtu akiumwa, Mwenyezi Mungu atakamfutie madhambi kabla hajafa, amnyanyue daraja kabla hajafa. Sasa ile madhambi yakishakwisha, ile homa huwa haina kazi tena. Unamkuta mtu alikuwa hoi, alafu anasalimia macho yamekucha, bwana shari ujambo bwana. Bwana, hatujaamini kama ungenyanyuka. Ah, mambo ya Mungu. Muongo huyo, safari imefika. Nafikiri yote haya mnayashuhudia. Lakini dalili ya nne, kumaliza mambo yake kwa ukamilifu. Mtu anayekufa hafanyi mambo kidogo kidogo, unakuta ana tamaa, lazima nikamuone ndugu yangu Shekhe Mkauja, taka nimtembelee. Taka nimtembelee. Utakuta hivyo hivyo Osman Michael siku nyingi hajaja kufanya mihadhara. Hivi sasa naona misikiti yote kazunguka, yani wiki hii tu kaja kufanya mihadhara. Safari hiyo, yani yale mambo yake lazima yaguse. Simaanishi mimi ndo wiki yangu ya kuondoka, nasema tu. Kama kuna ukuta lazima ujenge mapema akamilishe, na kama kuna ndoa lazima ikamilishe. Hapana, zawijuni zawiju. Angalia Zubair ibn al-Awwam, siku atakakufa asema zawijuni zawijuni, laqad awsani habibi rasulillah alla alqa Allahu azaba. He, niozesheni, ashani usia mtume sikutane na Mungu mkiwa bachela na utu uzima huu, niozesheni jamani. Kuna shekhe wake Sheikh Saidi Kesi, ndo shekhe wake shekhe wangu, ndo shekhe wetu aitwa Sheikh Omar. Kashakuwa mtu mzima mzee.
Kaja hapa akasema anataka kuoa, mimi nikashangaa. Basi mimi nikatoa gari, nikatoa ninachokiweza, shekhe akaoe. Moyoni nasema mbona shekhe kashakuwa mtu mzima, si basi tena akishakuwa babu. So mke wake alikuwa hayupo tena, kumbe alikuwa anatafuta kumstiri. Baada ya miezi miwili, kalu inna lillah. Na wakati anaumwa hospitalini sasa, kila kitu hapo hapo. Angalia mashekhe wanavyokuwa wanaona mbali. Ikawa yule mama yetu ndo anamstiri kiasi sisi tusingeweza kumstiri, akawa amefariki. Kwa mtashangaa hapa msikitini kuna mzee siku zote hana mke, lakini ghafla tu mzee Sheikh Mkauja bana, nataka kuoa, nataka kuoa. Sisemi wewe kwa sababu umewajuzi juzi, wewe bado upo upo. Sheikh mzee anataka kuoa hivi, ana nini huyu? Kumbe siku mbili tatu, qalu inna lillah. Lakini pia mtu ambaye anakaribia kufa, joto huondoka katika kwapa. Sisi tunakimbilia miguu, mtu anaweza akapoa kweli kweli, lakini ukimgusa kwapani mgonjwa, basi ujue hiyo ni ishara na seli hai za mwili zishakufa. Lakini pia kupenda kuaga na kuomba radhi na kuwapa watu mikono. Asalimiana sana kwa yani lazima akupe musafaha Sheikh. Umekaa kule Sheikh anatoa mikono kweli kweli. Hakadha safari imefika. Ziko dalili 40 ambazo zimeorodheshwa na ulama. Siku moja tuzitaje tujifunze. Na ni elimu ambazo tumeziwacha. Maanake unamkuta mtu afa sasa hivi, lakini kwa sababu hatufuatilii, basi wafiwa wanabakia maskini. Mtu haponi, mnauza nyumba aende India. Wazee wa zamani walikuwa wanayajua haya. Utasikia tumsafirisheni basi, washajua safari. Ngoja kuna mzee fulani hivi analeta dawa zitamsaidia, zimesaidia wengi. Kumbe wanajua hata hatufiki mbali, hiyo pesa ya ndege bora iandae mazishi yake. Sallu ala alhabibi. Kwa hiyo hili lilisababisha tukashindwa sisi kufika katika mwaka mpya. Ila siku hiyo inafanyika jambo la mwaka mpya, nilikuwa njiani. Alafu nilipofika hapo maeneo ya Mbezi Mbezi tu ndo foleni kanikwamisha. Naingia Ubungo, adhana ya Isha tena, akasema basi Sheikh Mkauja atanipa udhur, lakini nilikuwa na nyinyi kimwili, ila nashukuru nimerudi salama salimini. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Jalla Jalalu atupe siha njema, lakini akitupamba na siha njema atufanyie takhfifu ya maisha yasiwe magumu, lakini pia asitupe mitihani mikubwa. Maanake mitihani mikubwa ya binadamu, hakuna mtihani zaidi ya madeni. Mtihani mkubwa ni madeni. Deni ndo mtihani mkubwa wa mwisho wa mwanadamu. Mzee Mtawa, ukiwa na madeni, jambo la kwanza kabisa heshima yako itashuka. Itashushwa kwa sababu utadaiwa hata na watoto wadogo. Lakini jambo la pili, utaongeza idadi ya maadui, so watakudai vibaya mpaka watakutia ndani, hata wawe marafiki utawabadilikia. Lakini jambo la tatu, utapunguza uhuru wako. Kuna baadhi ya mitaa huwezi kutembea kwa sababu unadaiwa. Huwezi kuja kwa Machuchu kusikiliza mhadhara kwa sababu kuna mzee mwenzio mnadaiana. Lakini jambo la nne, utakuwa unapata aibu, unaibisha mke wako ukija kudaiwa. Lakini jambo la tano, utaongeza idadi ya maradhi, utaugua kisukari, shauri ya madeni. Lakini jambo la sita, utakuwa unarudi nyuma baada ya kwenda mbele kiuchumi. So maendeleo madogo uliokuwa nayo yatasambaratika shauri ya madeni. Utakuja kuambuliwa TV umenunua milioni, utaiuza kwa 500,000. Utakuwa ulikuwa una nyumba, sasa hivi tena mpangaji, Umeiachia shauri ya madeni. Lakini jambo la saba, utapoteza furaha ya familia yako. Kija kudaiwa mpaka nyumbani, watoto wanakuwa na simanzi na wewe unaishi kwa hofu. Lakini jambo la nane, utakuwa huaminiwi tena, shauri ya madeni. Mabenki hayakuamini, si ndio hivyo? Msikitini huaminiwi. Ah bwana, hizi hela tu tunamwekea mzee mtao. Ah, wewe yule ana madeni msimu. Atazichukua hela za msikiti ataenda kulipia madeni. Hatari kubwa sana. Lakini jambo la tisa, imani yako itaathirika. Sasa utajihalalishia kusema uongo. Utasema uongo, utapigiwa simu, uko wapi? Ah, Sheikh, nimeenda Zanzibar mara moja, kumbe uko hapa hapa. Lakini pia mwisho ubongo wako wa kufikiri utapotea. Ama leo tutakachojifunza Waislamu baada ya salamu hizo ni bidayatul khalq. Tutajifunza mwanzo wa uumbaji, hasa hasa kipindi alipokuwa anaumbwa kiumbe wa kwanza. Japo leo hatuzungumzii historia ya manabii, kuna kipengele kidogo tu tujue khulqia, tujue tabia zetu na maumbile yetu. Nabii Allah Adam alayhi wa ala nabiyina salatu wasalam aliumbwa siku ya Ijumaa. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi sahihi anasema, afdalu yaumin tala'at fihi shamsu yaumul jumaa, siku bora yenye kuangaziwa na jua ni siku ya aljumaa, Ijumaa. Ubora wake, yaumun khuliqa fihi Adam, ni siku aliumbwa Sayyidina Adam alayhi salam. Wa udkhila aljanna, na ni siku aliingizwa rasmi peponi. Wa uhbita minha, na ni siku rasmi alitolewa peponi. Wa qubidha minha, na ni siku rasmi alifishwa. Wala taqumu saa illa bil yawmil jumaa, na hakitosimama kiyama ila siku ya Ijumaa, japo haikuelezwa ni Ijumaa ya tarehe ngapi. Kinachotakiwa kuwa na awareness kila Ijumaa ikifika, tujipambe na kheri, tuogope kumuasi Allah, kinaweza kikawaka. Swallu ala nabi. Anasema Sayyidina Abdullah bin Jabir radhiyallahu ta'ala anhu kupitia hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema qabadatuhu Allahu min qabadati jami'a man fil ardh. Ule udongo hapa ndo nilipokuwa nakuja wa kuumbiwa mzee Adam. Mzee Adam ameumbwa na mchanga. Allah anasema katika suratu Araf, walaqad khalaqnakum thumma sawwarnakum thumma qulna lilmalaikati isjudu liadama fasajadu illa iblis lam yakun minas sajidin. Qala ma manaka alla tasjuda idh amartuk qala ana khayrun min khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin. Walaqad khalaqnakum thumma sawwarnakum thumma qulna lilmalaikati isjudu li adama fasajadu illa iblis. Tumekuumbeni tukakutieni sura, kisha tukawaambia malaika msujudieni Adam alayhi salam. Wakasujudu malaika wote isipokuwa bwana mmoja alikuwa amesimama kama mlingoti, anaitwa Iblis. Yeye hakusujudu. Akaulizwa, kesi yako nini mpaka hutaki kusujudu? Akasema, ana khairum minhu, kumsujudia huyu ni kunishushia heshima. Angalia kiburi hicho, kwa sababu mimi ni bora kuliko yeye. Khalaqtani min nar, umeniumba kwa miali ya moto. Wa khalaqtahu min tin, na huyu juzi juzi alikuwa matope tu yakifanyangwa, leo nisujudie matope? Haiwezekani, ni kukosewa adabu kukubwa.
Kiburi hiki Allah ambia fakhruj minha fa innaka rajim au wa anta minas saghirin fakhruj minha fa innaka rajim wa inna alayka la'nata ila yaumiddin fakhruj minha madhuuman madhura, toka hapa utakuwa miongoni mwa wadhalilifu na laana yako juu yangu mpaka siku kina. Akishuka kwa gari yake anachukua buku tumake, ajua akichukua hata milioni hairudi. Na kuna mwingine kasoma, ana elimu lakini mkavu kweli kweli, bahili kweli kweli. Sasa hizi ni tabia. Kuna wenye tabia ngumu, wenye tabia laini, khulqia. Sasa katika tabia hizi science imesema, yani wanasayansi wametusaidia jambo kubwa. Wanawachuoni wanasema binadamu kutokamana na maumbile yale lazima atakuwa moja ya tabia nne: awe mzungu, awe mreno, awe msomi, awe mjinga, awe mwerevu, atakuwa na moja ya tabia hizi nne. Sijui mimi na wewe fungu letu ni lipi? Tabia ya kwanza wanaita melanchol. Tabia ya kwanza wanaita sanguine. Sanguine. Ukiita sanguine usikasirike. Tabia ya kwanza ni sanguine. Na mimi nikitizama hapa naona masanguine wengi. Tabia ya pili melanchol. Tabia ya tatu wanaita phlegmatic. Na hii tabia ya nne tutakuja nayo kidogo kidogo. Tuanze na hizi tatu au mbili: sanguine, melanchol na phlegmatic. Au tuende na sanguine na melanchol. Huyu phlegmatic na mwingine tutawataja kwa baadaye kama muda utaruhusu, tusemeni inshallah. Kwa hiyo kuna mtu atakuwa sanguine lazim, na kuna mtu atakuwa melanchol. Sanguine ni mtu gani? Sanguine ni mtu ambaye ana hisia za nje, hisia zake ni za nje, lakini pia anapenda watu, lakini pia ni muongeaji sana. Kuna mtu mnaingia ndani ya daladala watu wote kimya, we kuongea mbele ya watu hao unaona aibu, lakini shekhe, kuna mtu hanyamazi mpaka ambe we bwana unyamaze tukifika pale na kujua wewe. Amwaonagi watu hao Na mtu akiwa sanguine inawezekana naongea haya ya mawaidha akawa na shia shekhe hivyo hivyo kabisa hivyo, yani kunyamaza kwake ni shida. Sanguine anapenda watu, sanguine ni mcheshi, sanguine ana hisia za nje. Maana ya hisia za nje, ukimkorofisha kilichokuwa mbele yake ni halali yako. Kuna sturi atakubebesha nayo, kuna chuma atapiga nacho, na lazima aseme, hanyamazi kitu. So, unajua kuna mtu umemuudhi na unashindwa kujua kwamba nimemuudhi. Kuna mke unaye nyumbani, shekhe, ukimkera hata kitu kidogo lazima atajibu. Ana hisia za nje, usipate tabu. Na wewe mwenyewe pia hivyo hivyo. Mtu inawezekana kwa daladala kakukanyaga, ilikuwa utoe tu mguu basi uudhike ndani ndani, lakini kwa sababu ni sanguine lazima utasema, babu angalia basi, pole sijakuona, hujaniona vipi? Ah, kutibuliana tu usiku basi, nyamaza. Nyamaze vipi?
Nikuoneshe mtu anaitwa sanguine. Kuna mtu mmoja anaongea sana, alimpiga mtu msikitini. Sasa yule mtu akaenda kumshtaki polisi, polisi wakaja kumkamata. Tukio la kweli, mkoani huko, akaingizwa lock up. Huyu alikuwa sanguine. Sasa alivyoingizwa kule lock up kulikuwa kimya, alivyoingia tu basi soko limehamia pale. Huwezi kuniita, mnajua mnanikamatia nini, mnamshajua mwenye makosa. Sasa wale askari wakaona kero, we nyamaza. Basi alitoa kauli, si nyamazi, si nyamazi, mdomo kazi yake ndo wamewasha moto. Wakasema bwana, mtoeni, mtoeni, hanyamazi. Sanguine. Sanguine ni mtu ambaye anapenda watu kama nilivyokwisha kusema. Kazini kwake hana utulivu. Kama anauza chips au anauza duka au ananyoa saluni au ni ustadhi darasani, ule muda akiona hamna wateja akai, lazima atoke akatafute watu waseme. Ndio ukienda pale dukani, huyu mgosi yuko wapi? We unauza au unacheza? Nakuja, nakuja. Kaenda kule kufuata watu waongee nao. Huyu ni sanguine. Kumradhi, si kwamba ni tabia mbaya, ndio maumbile. Lakini sanguine alivyoumbwa pia mambo yake yako varuvaru, hayana mpangilio. Mtu sanguine utakuta hata zile nguo zake, nguo safi na nguo chafu zote zinawekwa sehemu moja. Shughuli wakati wa kuvaa, kwanza itoe ainuse, hii chafu, hii safi, hii ndio yenyewe hii. Yaani kila kitu kimewekwa sehemu moja. Hasa awe ni mwanamke utacheka, ukiingia ndani kwake unaanza kukutana na miko na masufuria sebleni, na sio sehemu yake. Akiwa sanguine hatandiki kitanda mpaka wakati wa kulala. Mkienda kulala ndo anatandika sasa kitanda. Varuvaru mtu sanguine. Hata kuvaa hayuko smart. Kuchana nywele kibarua mpaka kuwe na shughuli. We uchani nywele? Ah, unaona anazipiga piga tu hivi. Atavaa utakuta nguo moja kakunja hivi, zipu imeshushwa. Huyu ni mtu sanguine. Lakini ni mtu mzuri, haweki kinyongo. Kikorofishana naye mnamalizana hapo hapo, anasema kabisa au anapiga kabisa. Huyu ni mtu sanguine. Na mtu sanguine uongozi hauwezi. Sanguine kuadhini mtihani. Sanguine kuwa imamu mtihani. Sanguine kuwa mlinzi shida, kwa sababu ukimwekea uongozi pia umwekee mtu wa kumsimamia. Bwana, huyu mzee mtawa tunamweka kuadhini hapa, bwana umsimamie dakika mbili, tutamtafuta hayupo. Hatulii mtu sanguine. Sasa wewe umewekwa getini ulinde, kidogo tu unakuta tayari ushaondoka. Umeambiwa huu mlango usifunguliwe, atakuwa makini siku mbili tatu anauachia tena. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu msipate tabu nao. Wale watu wenye makampuni yao, si kwamba ukienda na ile application letter pale pale wanakupa nini? Wanakupa kazi. Anakurudisha, anakusumbua, wanataka kuijua tabia yako. Kuna baadhi ya watu kazi yao ni kuanzisha makampuni na wanalipwa pesa nyingi kwa sababu wanajua huyu anafaa kukaa hapa, huyu hafai. Hata mambo ya ndege yale mnavyoyaona, yale mambo ya ndege yale, si kila mmoja anafaa kuwa konda, kuwa dereva. Kuna mtu makini, ana elimu lakini ni sanguine, ana mapungufu, hawezi kumweka. Huyu ni mtu sanguine. Lakini mtu wa pili ni mtu melancholic. Melancholic ni mtu ambaye yuko tofauti sana na huyu sanguine. Melancholic ni mtu ana hisia za ndani. Waweza ukamkera hasa, waweza ukamtusi hasa, akakaa kimya, anakuangalia na ukaona kama amekuogopa. Na huyu ni mbaya kwa sababu anaweka kisasi, ana hasira kuliko sanguine, hasira zake haziishi, anakuweka Kajua hampo, tupo, ingia. Yuko peke yake. Na mtu mirankol anataka kila kitu chake kiwe oda, hataki vagarani, kila kitu sehemu yake. Ingia ndani kwake sasa mirankol, utakuta nguo zenye pasi hapa, nguo ambazo hazina pasi hapa, chafu hapa, safi hapa, viatu hapa, mpaka kuna sehemu ya kandambili kapangilia kweli kweli. Akitoka sharti kiatu kimepigwa kimu, akivaa mara tatu tatu, nimefunga kifungo, yuko sawa, yuko very smart, atoki mpaka anaweza akawa ni mwanamke au ni mwanaume. Ukimuudhi kazi ya kununa sana mirankol, tena ana ndo mirankol ashatengeneza chuki, ashaudhiwa. Basi utamkuta mke wake akimuuliza, baba, nikuletee chakula ule? Unakuta hajibu, huwa hawasemagi, anamwangalia tu hivi. Haya, kama hauli. Unamkuta anatoka nje, anaenda kununua chipsi anakula. Baba, nikuwekee maji ule? Huwa hawazungumzi, unakuta anakuangalia tu hivi. Unakuta anajiwekea mwenyewe maji, anakoga, anakwenda kulala. Hawa kama ni mwanamke au ni mwanaume, unakuta wapo wanaume ananuna mwezi mzima. Wako wanawake wanashtaki, mume wangu ukimgusa, ukimuudhi, hazungumzi, utamuomba radhi, kanuna tu muda wote. Huyu ni mirankol. Hasa akiwa mwanamke ndo hivyo hivyo, ana hisia za ndani, anaweza akakunyamazia, mama fulani, mbona uko hivi, tulia basi. Unakuta muda wote kanuna. Sasa wanasema unashauriwa hati katika masala ya ndoa, ukiwa wewe tabia zako ni mirankol, usimuoe mirankole mwenzio, hiyo ndoa itayumba. Ukiwa wewe ni mirankol, basi mtafute sangwini, mtaendana sawa, maisha yatakuwa na balance. Lakini wewe sangwini, mama sangwini, mtoto sangwini, hiyo nyumba inawaka moto. Kwa sababu mtu sangwini vitu vyake varuvaru. Ukimuoa mirankol, na wanaume wengi ni masangwini, utakuta unarudi kazini unavua viatu sebleni, unatupa jaketi pale pale. Utamkuta mkeo ni mirankole, baba fulani nini sasa bwana, si ukavulie kule, lakini anaviokota, haachi hata karatasi. Lakini nyote mkiwa masangwini, unakuja kuvua pale, mkeo naye anaacha tenge lake pale pale sebleni, wageni wakija, hii move kali kweli kweli, nyumba haina ustaarabu. Lakini pia mmoja akiwa sanguine na mwingine akiwa melancholic, unakuta hamnuniani kwa muda mrefu. Huyu melancholic kanuna, sanguine ataendelea kumuongelesha. Sasa unanuna nini? Hichi ndio cha kununa. We nawe bana, mambo yako hivyo hivyo mpaka unapungua ule melancholic. Na melancholic ni mtu mbaya zaidi, kwa sababu zile hisia zake za ndani anaweza kuishi na wewe kimwili miaka 10, lakini kihisia akawa anaishi na mtu mwingine kabisa wa nje. Hasa akiwa mwanamke melancholic, ukimkera makosa japo 10 tu akayakremu, cha kwanza anachoathirika nacho, kwa sababu ana hisia za ndani zinaunguza sana moyo, cha kwanza kabisa anapoteza hisia na wewe. Ashiakum si matusi. Unamkuta mwanamke anachiti ndoa yake, anashikwa shavu na amshikae, anasema wallahi ukinishika nasisimka, lakini akinishika mume wangu nachukia kweli kweli. Hiyo ndo hali, na ndo kashachukia, na moyo wake kurudi pana kazi kubwa mno.
Nyie hamjui tu. Ufikiri mtu akimsaliti mumewe ni kwamba yule anayemfuata ni hodari. Inawezekana wewe ni mwamba kweli kweli, una maumbile makubwa mazuri, una nguvu za sawa sawa, lakini anaathirika na mtu hana hata maana, hakupati hata kidogo, kwa sababu mtaji wa hisia. Mapenzi haya ni kama charge ya simu, sometime inakuwa low, sometime inakuwa full. Sasa mwanamke akiwa miracle anaweza akawa na mtu kwake mtaji wa hisia ni mkubwa, na kwako unampa kila kitu, lakini nerves na hormones. Unajua mwanamke hormones balance na feelings zake zipo karibu. Akijifeel bad, akijisikia vibaya tu, zile feelings zote zinafunga. Utashangaa kama mmepeleleza, kama una mwanamke miracle. Na ni ngumu kuyajua haya ukiwa na mke mmoja, labda uwe na wake wengi. Ukiwa na mwanamke miracle, siku mkiwa mmegombana, hafurahii tendo la ndoa hata umwandae kiasi gani. Na mwanaume ili awe mzuri katika tendo la ndoa, mwandaaji ni mwanamke. Mwanamke akionekana anamzuka kidogo, ana appetite, wewe ndio unakuwa mwenda hazimu. Lakini akikuachia wewe tu, nawe mwenyewe unapoteza uelekeo. Jamaa, si ndio hivyo jamanini? Hapa mnanielewa? Sallu ala nabii. Hapa usingizi hamna. Kwa sababu wanaume tunapenda. Wanasema ukikaa kwenye kikao hakiongelei mambo ya ndoa, afu kikao chenyewe cha wanaume, anasema hicho kikao batili, hama haraka sana hicho kikao. Sasa unakuta taban hivyo ndo ilivyo. Ukiwa unampata mwanamke anayesisimka na wewe akili yako inasema leo nitamkomesha. Unajua Mwenyezi Mungu amemuumba mwanaume kiajabu. Mwanaume ameumbwa kushindana, lakini mwanamke ameumbwa kushirikiana. Mwanaume kitu chochote anataka mashindano, kila kitu. Hata ili somo ninalolizungumza, ingekuwa ananisikiliza wanawake, basi cha mwanzo ushe mtaalamu sana. Angalia hata kama litatupwa kwenye hizi media, angalia komenti za wanawake, yani mle mle, yani ushehe mia mia anampenda, tayari ashashirikiana na mimi. Lakini mwanaume alivyoumbwa ni mbishi, anapenda kushindana. Hata hapa yanakuingia akilini, lakini kuna kaakili kana kusema huyu muongo tu huyu bwana, mimi sikubali. Yani ni maumbile. Wa min ajli dhalika khuliqna, ndo tumeumbwa hivi, ndo tumeumbwa hivi, ndo tumeumbwa hivi. Ndio maana unamkuta hata mwanaume akimkosea mke wake, kamkosea, ni ngumu sana kumwomba radhi, japo haitakiwi. Tumefahamiana vizuri eh? Naam. Sasa mwanamke akikusisimua, wewe ndio unakuwa zaidi. Kwa hiyo mwanamke asiyokuwa na hisia kwako ni shida kubwa mno. Sasa sikiliza jambo lilivyo. Jambo lilivyo kama nilivyokwisha kusema, feelings za mwanamke na hormones zake zipo jirani hivi. Akiudhiwa, hasa akiwa miracle, muda huo huo anapoteza hisia kabisa. Lakini mwanaume feelings zake ziko mbali sana, muda wote hazina off, zina on tu. Yani hisia za mwanaume Mungu kaziumba za ajabu. Mnajua mwanaume alokuwa wa sawa sawa kabisa, akilala usingizi huwa kiungo chake cha uzazi kinasimama. Kalala usingizi anakoroma, lakini kiungo hicho kimesimama, hana cha kujiandaa. Mwanamke vile alivyoumbwa, inawezekana yuko sawa tu, kumetokea msiba wa jirani tu, ukimwendea akamwambia we kumefiwa, unataka nini? Lakini mwanaume hata afe mwanae hana likizo. Mtoto anaumwa, unamwendea mkeo, anakwambia baba fulani huna hata huruma, mtoto ana homa.
Angalia wewe unavyotoa macho, mtoto tushampa dawa, yeye inamhusu nini na kashalala usingizi. Wanasema zamani kuna binti alikuwa mrembo lakini mchawi. Kapewa uchawi na bibi yake. Sasa katika kurogaroga kwake sijui kadondoka kwenye ungo, sijui ndio hivyo. Sasa yuko uchi lakini mrembo afu mdogo. Sasa Dar es Salaam mchawi akikamatwa huwa anapigwa. Lakini safari hii kakamatwa na vijana, afu binti mwenyewe mrembo, ni ile tu amepakapaka yale madawa ya kiuchawi. Basi kakamatwa na wahuni. Wanasema wahuni si watu wazuri. Wenyewe wakasema huyu wala hana haja ya kupigwa, atapigwaje mchawi mrembo namna kama hii? Wakamfanyia machafu. Sasa you can imagine mmejiandaa saa ngapi? Ni kwamba mwanaume feeling zake muda wote ziko sawa, lakini mwanamke akiwa miracle, ukimkera feeling zake zinafunga moja kwa moja. Mimi nilikutana na dada mmoja wa Kiarabu ametoka Oman na mume wake. Katika mazungumzo akahitaji counseling kwangu. Unajua wenzetu hao weupe saa nyingine wanavumilia wanawake. Ingekuwa mimi na wewe tushawatia hata makofi au tushawaacha. Yule bwana ananiambia, Sheikh, na miaka 6 mke wangu hataki kunipa tendo hili, naumia kweli kweli, mimi na wewe hatuwezi, si? Na nilishakutana na kijana mwingine wa Kiarabu anafanya masturbation mpaka kapasuka. Si kwamba hana mke, mke wake tu kamnyima. Mimi na wewe inawezekana hii? Atabakwa tu huyu mama huyu. Lakini wanajali. Wanajali. Kisa hujaniletea maembe, sijapenda ulichokifanya. Kwa hiyo anakomeshwa kwa tendo, japo si sawa, si sawa. Wanawakosea waume zao. Sasa huyu baba anasema, na hawazini hivyo, wanajikaza mashallah. Asema, Sheikh, we ni mwanaume mwenzangu, mpaka natumia njia nyingine kujichezea mimi kwa sababu mke wangu kanikazia kabisa. Hebu nifanyie mpango Sheikh, leo nipate hili jambo, nitakushukuru, nitakupa mzigo. Na mimi nitaka kupewa mzigo sasa. Nikamweka mama pembeni, nikatumia aya zote za Maka na Madina, nikamhofisha na kesi ikaisha. Yule mama akasema, nishakuelewa Sheikh, lakini huyu aliniudhi, alifanya kadha kadha, yale mauziko alivyoyafanya mimi sina hisia naye, akinigusa hata kidole na hisi kufa, na nilikuwa nampenda, ndo mwanaume wangu wa kwanza. Angalia wanawake, nimeenda hospitali zote kwamba sina hisia, na kama atanishika nitapata maumivu makali ya kufa mtu. Natumia vidonge hivi wamenipa Wajerumani Sheikh, wakasema hii zitafungua feeling zangu. Nimekufa kihisia, namuona mume wangu kama ubao. Ndio maana nikasema kujua miili yetu ni kitu kimoja muhimu. Mnalalamika tu, unatafuta mizugwa tu, unatafuta dawa za kulamba tu, mke wangu hana hisia, kumbe wewe ndio umemuua hisia. Kilichomuua ufikiri nini? Mdomo wako. Ndio wale wazee wenye hekima anasema mwanaume wa kweli vitu vitatu visikushinde: mfuko usikushinde, kitandani pasikushinde, mdomo usikushinde. Yaani wanawake ndio wameumbwa hivyo, sio kama sisi. Lakini wewe linalokuja tu unamwaga tu, lichuje kwanza. Na wanawake wengi waliodai talaka, shekhe, mdomo wako tu, una mdomo mchafu brother. Sasa ukimpata Mswahili Mswahili tu maskini umemtoa kijijini, ndio unaona mnaelewana, lakini wanawake huwawezi. Na mwisho utajitia ila mimi nina nuksi kila siku, mimi wanawake wananidai talaka. Hauko sawa. Wewe tukupe mwanamke melankole, utamweza wapi? Huyo sangwini umwezi, kwa sababu sangwini ukimpa maneno naye anawasha moto huo, usiniambie, anaongea kweli kweli, kwani huwezi kunyamaza? Yeye ndo maumbile yake, ndo kheri yako. Ukimpata mwanamke melankol nakupa maneno sasa, anaweza kuishi na mtu wa nje, yani anaweza kuishi na wewe kimwili, Lakini kihisia akawa anaishi na mtu wa nje. Nitakupa mfano mmoja wa hatari sana. Angalia, kuna bwana mmoja ana biashara ya hardware. Kisa cha kweli kijamanini. Ile biashara ya hardware, anauza mbao, anauza drili, anauza chuma, anauza waya, vitu vya kujengea, misumari. Kuna mteja wake wa mikoani, akija anachukua mzigo wa milioni 20, 15. Ni mteja wa muda mrefu, anakuja naye kwa sababu ile duka la jumla anapeleka mkoani. Sasa yule bwana akapata mafanikio kutokana na ile biashara yake. Sasa saa nyingine anamwacha mkewe pale. Sasa mke wake yule mteja amekuwa mteja mfalme, akija anakutana naye yule bwana. Unajua sisi wanaume saa nyingine ukipata mali unaona kwa ile power ya mali mwanamke hafurukuti, unakuwa jeuri, haipendezi. Basi akapewa maneno mabovu na mume wake, akamfungia moyo. Unajua kuna baadhi ya wanawake anaishi na wewe kwamba hana pa kwenda, nitaanzia wapi, lakini akuhitaji, na saa nyingine anatamani asaufe. Basi huku na huku mama yule akaanzisha mahusiano na yule mteja, akawa anatoka naye kimwili. Mume akisafiri Ulaya kwenda kuangalia bidhaa, mama anafunga dukani mapema au anatoka na gari yake, wanaishi maisha mazuri, anatoka na huyu bwana. Maisha yamekwenda, kawa kama mkewe. Sasa angalia, akiwa na huyu bwana mkubwa, tendo la ndoa anafaidi, anahisi ladha, na lile tendo likikolea, basi atamfanyia kejeli mme wake. Maana yule bwana akamwambia, muite muhuni mmoja, mjinga tu yule, unatukanwa maskini kwa mali yako. Anachota kiasi cha fedha anampa yule bwana, mwisho mpaka akampa mimba. Angalia mwanamke mwenyewe, ninavyokupenda siwezi kukubali, lazima nikuzalie. Mapenzi hayo, mapenzi yanaathiri moyo, lazima nikuzalie. Akabeba mimba. Sasa itakuwaje? Ambia hakuna cha kuwaje, hii ni alama yako. Mtoto akazaliwa, mtoto wa kiume, mpaka mtoto akakua, akawa libaba lizima. Huyu bwana kila akija kumuona huyu mke, yule mtoto anaambiwa anko. Kwa kila akija anko, anko, lakini baba mwenyewe mwenye familia ajua watoto wake. Kila akija anko, kila akija anko, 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 lakini yeye na mama wanajua huyu si anko, ndo mwanao. Baba mwenye mali yake na familia, siku moja akaona hapana, lazima niende pale msikitini kwa Sheikh Mkauja nikamshukuru Mungu, nimepata bwana, nipeleke hata milioni 2 kumshukuru Mungu, amenipa mali, amenipa mke mtulivu, hana hata maneno hana hata maneno, lakini pia amenipa watoto. Yule mtoto anaita anko kawa mkubwa mpaka kampita urefu. Asema nimempata mtoto kama babangu bwana, nimezaa mitoto yote midume, kwa nini nisiende kumshukuru Mungu? Akaenda msikitini, akatoa sadaka, akaenda na watoto wake na mke wake. Bwana, nimebarikiwa, uzazi nimepewa, mali nimepewa, mke huyu tunazeeshana, watu wazima sisi. Wakapiga picha hapo na furaha. Mwanamke anampa meno ya hapa, lakini anaishi naye kimwili, haishi naye kihisia. Anaishi naye kihisia ya kweli ni yule mwanaume wa nje anayekuja kuchukua biashara, na ile hisia yake ya ndani ameweza kumpa siri, mume wake ameshindwa kumpa siri. Ana siri ya maisha, huyu mtoto ni wako. Lakini huyu anaoishi naye kimwili hampi siri, anajua watoto wake, kumbe si wake, kambambikia. Sasa nikuambie, ukiishi na mwanamke mirankol anakuzunguka. Ukimwona mkeo ana visirisiri hata ya kwao hakuambii, shekhe huyo mirankol na ushamkosea, moyo wake haurudi nyuma tena. Lakini mkeo kama bado hajafunga moyo, hata siri ya kwao anakuletea, mpaka wenyewe wanasema msimwambie huyu, mkimwambia jambo lishafika kwa mume wake.
Huyu ni mke rafiki na we ni mume rafiki. Lakini akikufungia moyo mirankol, Allahu Akbar, utamuona mpaka kila kitu chake cha mwili, lakini kuna mambo huambiwi. Na mwisho wa siku anaweza akakupangia hata akakuua kwa sababu ya nyumba. Kila siku unapigiwa mahesabu mali zako. Huyu akiondoka anatuachaje huyu? Tunafanyaje sisi? Kila siku ana mipango. Mimi nataka mniambie nkifa nafanyaje? Akafa ghafla huyu mzee nafanyaje? Kuna mzee simtaji hapa. Simtaji mzee wetu marhumu. Siku moja alinifurahisha sana. Nikamwambia, shekhe, kumbe una wake wanne? Ambia ndio. Ananipenda sana. Muumini wa msikiti huu. Nikamwambia, ise una raha? Ambia, raha gani? Wanatamani nife wachukue nyumba hata leo. Umeona hali halisi mfano kama hivi. Mirankol. Kwa hiyo sasa ukiwa sanguine mchukue mirankol. Na kama unaishi na mirankol, hakikisha uishi naye kwa akili kweli kweli. Kwa sababu akikufungia moyo haurudi tena. Ukimwona mkeo hana hisia na wewe, tayari feelings zishafunga. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala akasema, inna min azwajikum wa auladukum aduwwan lakum fahdharuhum, baadhi ya wake zenu mirankol na watoto pia ni maadui zenu, tahadharini nao. Si kwamba Allah alikuwa anataka kututia uadui na ugomvi na wake zetu. Shekhe katusaidia, ukimpata anayekuambia ukweli usimchukie, mpende. Itakiwa kipengele hiki tumpende sana, Allah ametusaidia. Kumbe baadhi ya wake ni maadui. Sasa mke kama huyu kaza nje ni adui, si adui? Angalia, kuna mwanamke mmoja maskini anasema alikuwa Kizanzibari, mume wake alikuwa mkali sana kwa watoto, anachapa watoto kweli kweli. Siku moja anapiga watoto, yule mwanamke akamwambia, we babu we, hao watoto ukipiga upige na kuchagua, sio unapiga kila mtoto. Upige na kuchagua, wengine si wako. Unasema nini? Ambia ndio. Hii ni hatari kubwa sana. Kwa hiyo Waislamu, tumemwona sanguine, tumemwona melancholic, bado hatujamwona phlegmatic. Tumesema mtu sanguine ni mtu mwenye hisia za nje, lakini melancholic ni mtu mwenye hisia za ndani. Na haya ni maumbile ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyaumba. Lakini kuna mtu mwingine ni sanguine, ndani yake amechanganyikana na umelancholic. Na baada ya kuyasema haya, bila shaka kila mtu ashajijua. Mimi na mke zaidi ya mmoja, ninavyowatizama kuna masanguine na kuna melancholic. Lakini mimi mwenyewe nikijitizama najiona ninazo sifa tatu: nao usanguine kidogo, na umelancholic, na uflegmatic. Uongozi na uweza, kuongoza watu naweza, japo anayeweza husubiri watu wamwambie anaweza, asiseme mwenyewe. Don't complicate yourself. Lakini japo naenda safari yangu, napenda kuandamana na watu, magrupu, majority, na nikikaa sehemu hakuna watu naumwa. Hii ni sifa ya sanguine. Lakini usmati, napenda kufanya kitu. Mfano, sehemu ninayofanyia kazi sitaki kuona hata karatasi imedondoka. Mtu melancholic hata ofisini haanzi kazi mpaka kila kitu kimekamilika. Melancholic kama ni imamu akija hapa, ukimkabidhi majukumu ya uimamu, kwanza ataangalia maiki, atauliza betri hazina dalili ya kuisha, taa zinawaka, umeme umebakia kiasi gani? Yaani kila kitu sharti aone kimekaa sawa. Lakini mtu sanguine akiwa imamu hapa, basi yeye asema kesho Ijumaa sasa khutba, hata afikiri umeme upo au haupo.
Na ndio maana kuna baadhi ya watu na washauri. Juzi nilikuwa na mshauri rafiki yangu mmoja, bila shaka ni sanguine. Ameandaa hafla ya maulidi ya milioni 20 takriban. Katika maulidi hii mbuzi, kuku, ng'ombe, ngamia watachinjwa, biriani itapikwa, wali mweupe, wali mweusi, kahawa, lakini pia skrini zile, kamera, everything. Hata wewe ulikuwepo kwa maulidi hiyo. Wallahi, hii ni shughuli kubwa. Mwisho nikamwambia, haya, jenereta umeandaa? Akaambia sijapiga mahesabu. Mbia, ha, umeongea na TANESCO we? Umeme ukikatika shughuli kama ile unafanya nini? Ah, kaka umeongea kitu muhimu sana. Nikamwambia kalifuate, japo utalipia litakaa bure, umeme usikatike. Lakini ukikatika umeme umepoteza milioni 20 zako bure, ndio ishakufa maulidi. Umefahamu hiyo kipengele hiyo? Ina maana mtu aliokuwa melancol, Mungu kamuumba hivyo, kila sekta lazima ifanyie setup. Akitoka na kamera yake lazima angalie ina charge betri zote ya emergency iko wapi. Nafikiri waliotengeneza magari wote ni melancol na Fredmatic. Utakuta amekuwekea spare tairi, amekuwekea jeki, amekuwekea wheel spanner, ameweka reserve tanki ya mafuta, ameweka vitu kadha kadha. Ingekuwa anaotengeneza magari ni masanguine, kazi ipo. Mmoja anatoka na gari yangu nyumbani imepata pancha. Naambia unaenda wapi? Ambia imepata pancha. Nikamwambia sasa ile nyingine ushatengeneza bado? Nikamwambia na hii uloweka ikipata pancha unatembeaje? Tengeneza ya spare tairi ndo utoke. Umeona habari hii eh? Kwa hiyo mtu sanguine ana hisia za nje, lakini melanchol ana hisia za ndani. Ukienda kuposa utamjua tu huyu binti unayemuoa ni sanguine au ni melanchol. Akiwa melanchol hasemi chochote, unasema yote wewe unamaliza. Takuweka sehemu nzuri. So, mbona unjibu? Ah, niko sawa. Hivyo tu. Huyo melanchol. Jiangalie we sanguine au melanchol. Kama melanchol usioe. Lakini akiwa ni sanguine ukifika tu lazima akusemee tunakaa wapi? Vipi, hautooa mwingine? Hautoniongezea? Yaani mapema kumepambazuka, tena unaweza ukamdhania vibaya. Alafu nikwambie baby, ukija uniambie nitoke, maanake umtaa unaambea, asijui maneno yote. Unaenda kuongea naye uchumba ndo mwanzo, anakupa habari, da, afadhali umekuja sasa hivi, asubuhi kulikuwa kuna ugomvi, baba na mama bwana, shetani tu walipigana. Sasa yote ya nini haya mapema? Sanguine, maumbile alokuwa lazima aseme. Sasa wewe hapo ndo unachagua kusuka au kunyoa, huyo ananifaa. Wewe unakimbilia tu binti mkimya ananifaa. Phlegmatic huyo, sanguine huyo, melanchol. Itakiwa uchukue mtu ambaye unapishana naye kimaumbile. Sasa baada ya kuyasema haya, we ushajua hapo ulipovaa sasa hivi hivyo ulivyofaa, kama hichi kifungo cha hapa umeachia hivi, kidali kinaonekana, basi we sema ah, kumbe mimi sanguine nilikuwa sijijui. Sallu ala nabi. Tumeelewana? Lakini kama umejiweka ala, kumbe mimi melanchol. Si vibaya, ni maumbile, sawa sawa eh? Si vibaya. Ukiona hujachana nywele ndevu, mi sanguine. Wallahi mi sanguine. Amin na hisia za nje. Basi utakuta ukisikia sehemu kuna kelele za mpira lazima uende. Unapenda watu hatari. Akija mtu sanguine hapa, hata atambulishi mzee mtawa nani au imamu nani. Yaani atakuongelesheni, shekhe wewe ndio imamu. Asome. Yuko wapi imamu? Anakuja utamuona. Eti imamu ashaingia hajaingia. Lakini akiwa melanchol ataingia hapa kimya, hasemi chochote, hata kama akatumwa kuja kumuuliza imamu.
Mpaka dakika za mwisho, mpaka ajue huyu ndo imamu. Utamkuta atakufuata, samani, wewe ndo Sheikh Othman eti eh? Nilikuwa nahisi nimekuletea mwaliko wako na hivi na hivi. Hana maneno mengi, si mzungumzaji, lakini ana hisia za ndani. Nafikiri nafasi yetu haitoshi kumchambua Fredmatic. Huyu Sanguine na Melancholy ametosha, na badala yapo tupateni maswali, tupateni maswali ili baada ya sala kusiwe na mambo mengi. Tuulizeni maswali ndani ya maudhui au nje ya maudhui. Naam Sheikh, swali la kwanza linasemaje?
Swali langu ninazungumzia baada ya yule alisema watoto wengine, watoto wao wengine sio wako, huyu watoto wako wengine sio wako, huyu mwingine walimalizana vipi baada ya kumwambia watoto wengine sio wako?
Naam. Hakuna cha kumalizana zaidi ya kuachana tena, kwa sababu mwanaume mgumu kusamehe. Umenisaliti, kumbe na watoto si wangu, haya basi tushaachana. Ndio anakumaliziaga huko. Akiwa na moyo atasamehe. Naam. Swali jingine? Naam Sheikh.
Shehe, swali langu ni kwamba sheria ya Kiislamu inasemaje endapo ukijua kwamba mkeo anakusaliti, ni ruhusa kumwacha ama mnaweza mkayaweka sawa mkaendelea tena? Sheria inasemaje katika hilo?
Sheikh anasema sheria ya Kiislamu inasemaje ukimjua mkeo amekusaliti? Sheria ya Kiislamu haikuruhusu kujua mpaka kuwe na mashahidi. Mashahidi wangapi? Wanne. Ikithibitika mashahidi wanne, wewe mwenyewe bila kumwacha huyu itakiwa akauawe. Hiyo ndio sheria ya Kiislamu. Ama kwa huku kwetu Bongo, ukiwa hujakinai ni tuhuma tu hizo, na umeshuhudia mwenyewe, lakini wale mashahidi wanne hawajashuhudia, kama unaweza mpe udhuru, kama unaweza mpe udhuru, na ukimsamehe itakuwa bora, kwa sababu binadamu hana ukamilifu. Kwa sababu mwanamke mpaka kusaliti, kilichomsababisha kusaliti mara nyingi ni mwanaume, kwa sababu wasaliti wengi katika ndoa ni wanaume, si wanawake. Kwa sababu mwanamke ukimpasua hapa kwenye kifua ana chumba kimoja tu cha upendo, lakini mwanaume ukimpasua hapa kifuani ana vyumba zaidi ya vinne vya upendo. Tumewekewa limiti tu, lakini mwanaume ukimwambia hata awe wanawake 10 anapenda, lakini mwanamke huwa ana fursa ya kumpenda mmoja tu. Kwa hiyo unawezekana vituko vyako vimemsababisha, kwa sababu mwanamke alivyo, hata ajiuze na wanaume 50 atampenda mmoja tu. Wale anaotembea nao hana hata mmoja anaweza akarelax kumaliza haja zake, na zile pesa anazozipata anaenda kumpa yule anayempenda. Na hapa kuna mshipa kwenye kichwa mpaka katika tupu ya mwanamke, akiwa hajakuelewa hauungi ule mshipa, na muda huo huo anakusahau. Unakuta masaa mawili umetoka naye kimwili, hivi sasa unamtongoza upya, kasha kusahau. Subconscious mind yake haiweki, anampenda mmoja tu. Kwa hiyo ukimwona mwanamke amesaliti, kwanza jiulize, na saa nyingine wewe ndio umemsababisha kuingia katika majanga hayo. Kwa hiyo mpe udhuru, mpe udhuru. Linauma, lakini pengine wewe umesababisha. Ni kesi ngumu kwa wanaume, lakini inawezekana ukafungua mlango mpya. Mume wangu umenisababisha nimefikia hapa. Angalia mfano, kisa cha kweli lilichosimuliwa cha kweli. Kuna bwana mmoja Mwarabu, kwa bahati mbaya alipata kesi ya jinai akafungwa, na sisemi ni nchi gani, lakini nchi zetu hizi za Afrika, kama ni Kenya, kama ni Uganda, kama ni wapi. Alivyofungwa ana mke wake. Yule mke akawa anamfuatilia gerezani, anampelekea chakula, anampenda mumewe.
Anampenda sana. Sasa wale mabwana jela jela wale, kesi ile ni kubwa, hawawezi kumtoa, ni kesi ya jamhuri na ni kesi kubwa, uhaini, na mpaka president kaona, kwa hiyo huyu kutoka, lakini wale wanampa hope so ni mwanamke mrembo. Chakalika tumtoe mumeo, tutayaongea. Sasa yule mkubwa wa jela akatengeneza mazingira ya kumzini yule mwanamke, huku anajua hawezi kumsaidia. Hivi hivi bwana, mimi nitamtoa huyu, lakini ukijifanya mgumu simtoi. Mwanamke kwa sababu anampenda mumewe akakubali kutoa mwili wake. Anaziniwa, akapata mimba, akazaa, na mume hakuweza kutoka. Mwanamke akawa ameumia mara mbili, moyo umemuuma sana. Akatoka akakaa tu miaka tele, kiasi kama miaka 10, 15, 20, kwa rehma za Mungu yule mume akatoka. Alivyotoka akamkuta mke wake, mpenzi wake, ana mtoto na hawajaachana. Alivyoiangalia situation ile, kamuelewa, kamwambia haya yote haya ni kwa sababu ya kufungwa kwangu. Nimempiga mtu kazini, nimeua, nimefungwa. Wewe umenihangaikia, na wewe mwanamke ni dhaifu, ufikiri nini kitatokea? Mimi nakupenda, lakini nchi tunahama. Kisa cha kweli. Akamchukua yule mke na yule mtoto akawa anamlea. Tena mtoto hakutoka half-caste, ametoka mweusi kabisa, kwa sababu alitembea na askari mweusi. Akamuelewa mwenza wake. Mapenzi yako pale pale, ni ubinadamu umemshika, kampa udhuru. Kwa sababu unaweza kuacha kitu kilichokuwa bora kabisa. Kwa hiyo mwanamke unamshikilia. Kuna jambo lina ukakasi mkubwa, halifai. 90% ya wanawachuoni wanasema ni haramu. Shekhe wachache mno wanaosema lafaa. Jambo la muhallila. Muhallila. Yani bimaana umegombana na mkeo, umetumia hasira, umempa talaka ya kwanza, ya pili, ya tatu, ndo mshaachana. Hakuna njia nyingine. Itokea rehma ya Mungu aolewe kwengine, muachane. Mkishaachana itokee uje kumuoa. Sasa sikiliza. Wengine wakasema muhallila ipo, lakini muhallila yenyewe huyu bwana huyu atoke, tumtafute mtu alafu amuoe, alafu tumwambie huyu ana watoto wadogo, ana watoto wengi na mumewe, kwa hiyo fanya hima umuache, umpe talaka, arudi kwa mumewe. Wale wanaojuzisha wanasema sharti ili iwe muhallila lazima aingiliwe. Kwa hiyo wale wanaofanya muhallila, anaamua kuumia, mkewe alikuwa bikra, lakini nitafanyaje? Na mke naye anasema mimi siwezi kuguswa na mtu mwingine, sasa tutakaaje? Maanake wenye kusema sema lazima akafaidi maziwa ya yule mtu mwingine, muhallila. Lakini 90% ya wanachuoni, miongoni mwa kauli ya Ibn Umar yasema huma, hao wote wawili wazinifu, hata ingekuwa miaka 20, midamu amepanga tu, hilo jambo sio jaiz. Nimelitolea mfano, usikurupuke, usikurupuke, na sijalikata kuliharamisha moja kwa moja, so pia kauli za wanazuoni pia zipo, lakini wengi wasema ni kauli shadh, kama ya uongo, lakini watu wanakwama, wanaingia masala hayo, kwa hiyo wanapeana udhuru. Lakini swali lako la mwisho, udhuru upo. Kuna bwana mmoja anampenda mke wake, true love, na mke anampenda mume, lakini sasa huyu mume hana uwezo wa kumtunza yule mke. Sasa wakienda ukweni, ni familia zenye uwezo, yule mwanamke dada zake wameolewa na wenye uwezo, wanaenda na gari. Sasa anataka kumpamba mumewe kwamba we mume wangu kadha kadha, Sasa mwanamke akawa ikabidi atafute kazi. Mme wangu niruhusu nifanye kazi. Ah, mimi naogopa ukifanya kazi sasa itakuwaje? Mimi sitaki wakucheke, inaniuma. Mwanamke akapata kazi. Shekhe anamletea makoti ya maana mwanaume. Mwanamke akanunua gari. Wakienda ukweni anajificha nyuma, ambia endesha wewe hii gari wakuone. Lakini mume wangu jitahidi unikomboe ufanye kazi. Mimi sitaki kufanya kazi, nitaka nikae na wewe ndani. Mwanamume yule akatafuta kazi, akaona kazi ngumu, akachagua njia mbaya, mapenzi. Akanunua silaha ya moto. Mimi wacha niwe jambazi, niibe hata bilioni popote pale, nimtunze mke wangu. Basi alipopata silaha ile ya moto, akaona nyumba ya tajiri fulani, akafanikiwa kwenda kuingia ndani, kwenda kuiba. Sasa wakati yuko pale ndani anaiba, yule tajiri ana mpenzi wake, akajisikia kutoka kidogo lunch, akalie nyumbani, alafu amtumie mpenzi wake, hajamuoa, hawana miko, alafu baadaye watarudi kazini. Sasa wanarudi kwenye ile nyumba, huyu bwana anaiba. Akaona usalama wangu nikimbilie mvunguni. Akaona kitanda akaingia. Kule alikoingia ndio yule bosi amekuja pale pale kulala. Wakati wamepanda kwenye kitanda kile, huyu bwana kutizama ile miguu na vile viatu vya huyu mrembo wa bosi. Mbona hii miguu ya mke wangu? Mbona hivi viatu vya mke wangu? Na mke wangu kaenda kazini, kaona zile nguo zinatolewa, hii nguo ya mke wangu. Kila mtu anazijua nguo za mke wake. Ha! Yule bwana akasema haiwezekani. Kule kule mvunguni akatoa simu yake akajaribu kupiga. Alipopiga akaona inaita kwenye pochi ya mke wake. Asalala, akaona anapokea. Alivyoitoa ile simu, yule mwanamke kakata tap. Yule bwana akamuuliza, baby nani hao? Ah, huyu bwana mwanamke fulani wa mtaani anasumbua sumbua. Kakata. Alafu akaizima ile simu akaiweka bize. Yule bwana akatambua kumbe huyu ndio mke wangu. Sasa akiwa kule chini ya kitanda yuko na bastola. Ha! Huku juu mambo yanaendelea. Wewe ungefanyaje kwanza na bastola unayo? Kilichobakia yule bwana kashika ile bastola akaanza kulia kule chini na bastola yake. Huku yeye analia kivyengine kwa uchungu, huku juu wengine na analia kwa furaha. Basi akawa anasikia kilio kile, kaziba masikioni, kapata tabu kwa kweli, jambazi lakini kawa mpole. Yule bosi akapigiwa simu kazini, bosi kuna hivi hivi, kuna emergency. Akamwambia yule mrembo, baby, tutamalizia hii habari yetu baadaye, wacha mimi nikuache nitandikie kitanda, mimi nawahi mara moja ofisini. Mwanamke akaachwa pale. Yule bwana akasema, kwa hiyo mke wangu yuko hapo. Katulia kimya. Ile kutulia kimya, akajaribu kutoroka. Ile anajaribu kutoroka, huyu mwanamke akashtuka, akaona mtu karuka. Ikabidi abonyeze remote, milango ikajifunga. Akapiga simu, baby, kuna mwizi ndani, kuna mwizi ndani. Yule bwana kujaribu kutoka, milango imejifunga. Akaona sasa hapa nitauawa. Ikabidi ajitokeze, akaambia mke wake, ni mimi hapa, ndo kazini ulipoenda, kumbe we jambazi. Ambia ndiyo, mimi nafanya ujambazi kwa sababu ya kukomboa hali yako, na we hapa ni kazini. Ambia na mimi sio kazini, najiuza kwa huyu bwana ili nikuvishe, mimi sijapata kazi bado. Angalia mapenzi haya, wote wanafanya kazi za hatari. Sasa mme wangu, tuyajenge maisha, tutaongea nyumbani. Njoo huku chumbani. Kafungua sehemu ya dhahabu, chota zote, mimi nakupenda wewe, chukua hiki, chota vyote. Akamchukulia mali nyingi sana, kisha akamwambia, sasa Jitahidi kwamba umeniwekea kisu nimpigie yule bwana, wewe nakufungulia milango, ondoka na hizi mali, tukaangalie maisha mbeleni. Akapiga simu, bebi kaniwekea kisu, ambia nimfungulie. Yule bwana, mfungulie, mpe hata nyumba nzima aondoke nayo, usalama wako tu. Yule bwana akaondoka. Yule akaja na polisi nyumba nzima. Yule kuja na polisi, mwanamke anajiliza na hivi na hivi, hujaumia, hujaumia, ndiyo sijui nini, lakini amekimbia ametoka nje. Yule bwana kumbe hajatoka, akajitokeza pale, ambia amna bwana, mimi niko sijakimbia mimi hapa. Yule mwanamke akashangaa kweli kweli, akashangaa kweli kweli. Sasa unajua nini kilitokea pale na kwa nini kafanya vile? Baada ya sala tulieni hivyo hivyo, tunamalizia hapa.